Masahaba wametahadharisha watu kutokamana na bid'a, masahaba wa Mtume, kadhalika pia vile vile salafu salih, waja wema, na wale waliowafuatia masahaba kwa wema walitahadharisha kutokamana na bid'a. Na kuna mifano mingi sana kutoka kwa masahaba katika kule kutahadharisha bid'a, na pia vile vile watu wa bid'a. Na katika mifano hayo ni kile kisa cha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuwa ni governor katika mji wa Kufa, Iraq. Alikuwa ni governor pale. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yeye alikuwa ni kadhi katika mji huo wa Kufa, alikuwa ni kadhi pale. Sasa Ibn Mas'ud au Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alivyokuwa akienda msikitini, pale msikitini kulikuwa na jambo alikuwa akiliona. Na ni jambo gani ambalo kwamba alikuwa akiliona? Ilikuwa akipata watu wameketi halaka, wameketi duara kama tulivyoketi hivi, wameketi duara halaka, na katika hiyo halaka kuna kiongozi pale. Ehe, wafanyaje katika hiyo halaka na duara hilo wameliunda kwa ajili gani? Ilikuwa ile duara na ile halaka wameiunda kwa ajili ya kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah. Na kuna kiongozi pale, na maana yuongoza dhikri, na kuna vijiwe pale. Asa yule kiongozi ilikuwa akiongoza, sema mfano halilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100, kabiru mia, semeni Allahu akbar mara 100, sabihu mia, hakadha. Yule kiongozi yuambia hivi huku akihesabu kupitia vile vijiwe, na huyu kiongozi akiwaongoza. Ile jambo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu aliliona kipindi kwa siku kadhaa, ikawa yumwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mimi kule msikitini nikienda huwa mapema kuna jambo naliona, lakini lile jambo nikiangalia sioni kama ni baya. Lile jambo nikiliangalia sioni kama ni baya. Jambo gani hilo? Ibn Mas'ud amuuliza jambo gani? Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ambia, ukiishi muda mrefu utakuja kuliona hilo jambo, utakuja kuliona. Asa siku katika siku Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuja akaliona lile jambo, kaona lile duara na lile kundi na ile halaka ina kiongozi, kuna vijiwe pale, yule kiongozi anaongoza katika kumdhukuru Allah. Kadhalika pia vile vile utumie vile vijiwe kuhisabia, kama hivi leo watu wanavyotumia ile subha tasbihi ile. Sasa wale walikuwa wakitumia vijiwe. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akaja mpaka pale katika lile kundi, akawasimamia pale, akamwambia na kuwauliza, hili ni jambo gani ambalo kwamba naona mkilifanya, mwafanyaje hivi? Yule kiongozi ama wale mabwana mjibu Ibn Mas'ud, ambia hivi ni vijiwe na sisi tumdhukuru Allah, na hivi vijiwe tuvitumia katika kule kuhesabu na kudhibiti idadi, labda kule kuhesabu dhikri. Sasa Ibn Mas'ud auliza sasa, na wao wanafanyaje? Wanamjibu Ibn Mas'ud akamwambia, hichi mnachokifanya hiki na huu mtindo huu na hii sifa hii mlioitengeneza, ima nyinyi muko katika uongofu zaidi ya ule uliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima nyinyi mko katika uongofu na Mtume alikuwa katika upotofu. Sababu gani? Hivi mnavyofanya Mtume hajafundisha, hivi mnavyofanya hivi hamjafundisha, ama hivi mnavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha. Wale mabwana wakaanza kulalamika na kule kujieleza, ambia bana, sisi hatukusudii isipokuwa khairi, hatukusudii isipokuwa khairi, hivi tunavyofanya tukusudia khairi. Ibn Mas'ud akamwambia, wa kam min muridin lil khairi lan yusiba, ni wangapi ambao kwamba wanakusudia khairi lakini ile khairi hawezi kuipata. Kwa ajili gani? Ule utaratibu na ile njia ambayo kwamba wanatafuta nayo khairi si njia ya sawasawa, wala si utaratibu wa sawasawa. Asa ima nyinyi mko katika haki na Mtume yuko katika nini? Katika upotofu. Sababu gani? Hivi mnavyofanya Mtume hakufundisha, na Mtume si kitambo toka afe, vyombo vyake bado vipo, Kama ni nguo zake bado zipo, nyinyi tayari mshafanyaje? Mshaanza kuzua. Asa Ibn Mas'ud akawakemea hawa na akawakataza. Na imekuja riwaya semekana Ibn Mas'ud aliwafukuza na ikawa yuwatandika na vile vijiwe, yuwafukuza kabisa, akawatoa pale msikitini. Kwa hivyo kuna mifano mingi ya kuonesha maswahaba walikuwa wakikemea bid'a, hawaachi bid'a, kama hii bid'a hii ya tasbih ambayo kwamba Ibn Mas'ud aliikemea na akawafukuza wale wenye kuifanya bid'a kama hii msikitini, akawapura na vile vijiwe ambavyo kwamba ilikuwa eti wakihesabu dhikri. Ibn Mas'ud akawafukuza. Na walipostadili na kule kusema kuwa sisi hatukusudii isipokuwa khairi, kama wanavyofanya watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanapokatazwa kuhusiana na bid'a, sema kwani kuna ubaya gani? Hatukusudii isipokuwa khairi. Ibn Mas'ud anakuambia wa kam min muridin lil khairi lan yusiba, wangapi ambao kwamba wanakusudia khairi na kuitafuta khairi, khairi kama hiyo hawezi kuipata. Sababu gani? Njia wanayoitumia sio, njia wanayoitumia sio. Haimaanishi kule wewe kusudia khairi basi ile khairi uitafute vile unavyotaka wewe, ubuni njia zako mpya na uje na njia zako mpya, la. Ina maana njia lazima iwe ni njia sawa sawa. Hakadha. Kwa hivyo kuna mifano mingi sana ya kuonesha maswahaba walikuwa wakikemea bid'a, kama huu mfano Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu.